Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa Islamic TV, katika kipindi chetu cha Faidika na Visa, leo kwa mara nyingine tena tunawaletea kisa kizuri sana cha mazingatio, cha mafunzo mazuri. Najua mmetumisi, lakini tupo tu inshallah, na mgani mtapata mambo mengi sana mazuri. Na kila mkifika msisahau kutuachia comment. Mtatulia na kale kitu kanaitwa like ili tuone kama mambo yetu yanaenda sambamba inshallah. Kwa hiyo bila kuwachelewesha, acha tuanze kisa chetu. Hichi kisa ni kisa cha mama ambaye alikuwa na mume wake. Alivyokuwa na mume wake, mume wake akampa ujauzito. Mashallah, tabarakallah. Lakini katika kuishi yeye na mume wake wakaleta mizozo. Unajua kati ya mume na mke hapakosi mizozo fulani na fulani. Walivyokuwa wameleta mizozo baina yao, basi kabidi mme akawa amekasirika sana, akamwacha mke wake na ujauzito. Wamefia nini? Wamefia mwanaume alikuwa ni msaliti, alikuwa na mwanamke mwingine nje ya ndoa yake. Basi mama hule hakuweza kuvumilia na hali ya kuwa alikuwa mjamzito wa miezi 8. Ikabidi basi huyo baba akawa ameenda kuishi huko na hawara yake. Alivyokuwa na hawara yake huko, pia nasikia katika kisa hicho akambebesha naye mimba huyo hawara, akawa na yeye na ujauzito. Lakini unaona huyu ambaye alikuwa ni mke, ujauzito wake ulikuwa ushakuwa mkubwa, akajifungua mtoto wa kike anaitwa Salma. Alivyojifungua huyo mtoto hana baba, hamjui baba yake, lakini baba yake yuko na hawara yake kule, na akambebesha mimba pia huyo hawara yake. Mama yake aliishi kwa hali ya unyonge sana, mama yake na Salma. Unyonge mkubwa sana kuona mume wake amemtupilia kwa sababu ya usaliti, roho ikamuuma, lakini akatia naziri kwamba mimi mtoto wangu sintomwambiaga hata baba yake ni nani. Kwa uchungu na mateso aliyonipa, kiukweli sintomwambia hata baba yake ni nani. Akawa amechukia sana mama huyo, akalea mtoto wake kwa hali ya tabu sana. Akienda shambani kutafuta atakachokula na mwanae, mtoto mara anakosa maziwa kifuani, anaenda kumtafutia kwa wapi atanunua maziwa ya ng'ombe, hali ya kuwa yeye hana hata pesa. Basi alimlea mtoto wake kwa hali ya tabu kubwa, na huku akizidisha chuki kubwa sana moyoni mwake. Najua wenyewe wanawake tunapotelekezwa na wanaume, unavyojenga hasira, unavyojenga chuki kubwa. Basi mama huyo akawa na chuki kubwa isiyokuwa na kifani. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia kumkuza mwanae. Salma alivyofikia miaka 6 akampeleka chuo, mtoto akaanza kusoma. Alivyoanza kusoma anapiganisha kutafuta ada ya shule, hivyo hivyo mtoto wake anakuwa. Lakini tukumbuke huku ule hawara ambaye alikuwa ni hawara wa mume wake, naye akazaa mtoto wa kiume. Alivyozaa mtoto wa kiume, basi unaona hawa ni watoto wawili ambao hawafahamiani. Basi watoto walivyokuwa hivyo wakakua, ikabidi siku moja huyu Salma akawa amemaliza shule ya sekondari, anaenda sasa kusoma university. Mama yake amepiganisha sana kumsomesha ili aweze kumsaidia katika maisha. Kwenye alienda kusoma university akakutana na ule kijana wa hawara ambaye ni kaka yake pasina kutambua. Alivyokutana naye basi wakawa warafiki. Wakaanza katika urafiki wakisaidizana mambo ya shule, wakiandikiana homework, yani tuseme ndo nini devoir. Wakiandikiana, wakiambizana mengi katika kuelimishana mambo ya shule. Basi urafiki wao ukakuwa mkubwa sana. Unajua kila siku mwanamke na mwanaume wanapojenga urafiki mkubwa, cha kufuatia inakuwa ni nini? Ni mapenzi, huba. Hapo tusikumbuke kwamba hawa ni nani? Kaka na dada, damu moja wa huyo mzee ambaye alikuwa anaitwa Othman. Basi ikabidi wakapendana watoto hao bila kutambua kwamba huyu ni kaka yangu wala huyu ni dada yangu. Basi mapenzi yao yakawa makubwa yenye kushamiri, wakapendana kwa dhati sana. Ikabidi kijana akamwambia, pamoja na mapenzi yetu inabidi tufanye gisi hili, twende nyumbani kuweza kuambia wazazi ili tuweze kufunga ndoa. Hatuwezi tukaishi katika mapenzi yasiyokuwa na ndoa, maana anayekupenda mapenzi ya dhati ni lazima atake kukuoa. Binti akamwambia, kwa kweli hilo sintokuwa na shaka nalo. Mimi sina baba ila nina mama yangu ambaye amenilea kwa hali ya unyonge sana. Nitaenda kwanza nimzungumzie kitu hiki. Basi Salma alivyofika nyumbani, akafika kwa furaha kubwa, akaikaa na mama yake chini. Akamwambia, mamangu mzazi, mimi nimepata mchumba ambaye anataka kuja kujitambulisha nyumbani.
Lakini sasa mama, nilikuwa naomba kabla huyu mchumba ajaje ungeniambia babangu ili nimtambue na yeye aje kusherehekea kupokea barua ya mwanae. Si vizuri kuishi katika uadui na baba hali ya kuwa hata simjui. Mama akamwambia, nilitia nadhiri kamwe sintokuambiaga babako. Kwanza fanya kama wewe ni yatima kwa mambo ambayo babako alinifanyia kanitupa na ujauzito, kwa mateso niliyoyapata kwa dhati, sina budi, siwezi hata dakika moja kukuambia babako ni nani. Ikawa ni masikitiko makubwa kwa Salma, lakini Salma hakupenda kumuudhi mama yake, maana mama yake alimlea katika hali ya taabu sana. Basi ikabidi mama yake akamwambia, ikiwa kama kweli huyu mchumba wako anataka kuja kuoa, itabidi nimwite kaka yangu ambaye ni mjomba wako, tukae hapa tuweze kupokea barua hiyo. Ule binti akamwambia, ala, hawataki kuleta barua, wanakuja na barua na mahari moja kwa moja, na baada ya hayo itakuwa ni ndoa. Sasa basi ikabidi wapange siku. Salma akaenda akamwambia mchumba wake, akamwambia, bwana, sisi tumepanga siku ya Ijumaa, kama unaweza kufika na wageni wako, mamangu atakuwa na mjomba wangu na wengine majirani, ili muweze kufikisha barua ya uchumba. Sikilizeni ndugu zanguni, hapa tunataka kufunza kitu kikubwa sana, mzazi kuweka siri kwa mwanaye kama kina madhara ya aina gani. Basi watoto hao walikuwa wamependana mapenzi ya dhati, na katika mapenzi yao ya dhati waliopendana walikosa subra kwa mapenzi yao, wakawa wamefanya zinaa, na katika ile zinaa kumbe Salma ana ujauzito pasina kutambua. Subhanallah. Subra iliwashinda, wakateleza na wakafanya kitu cha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari kabeba ujauzito wa kaka yake pasina kutambua kwamba yeye ni kaka yake. Ikaendeleaje basi? Basi ikabidi siku ya Ijumaa yeye kijana ambaye ni mchumba wa Salma akaenda akamwambia baba yake mzazi. Akamwambia, mimi nimepata mchumba. Baba yake ambaye ni Bwana Othman, nimepata mchumba, lakini ningependa twende wote kwenye mahari ili wajue familia. Akamuuliza mchumba wa wapi? Kijana akamuelewesha, lakini kijana hajamwambia jina la mama yake ya Salma maana halijui. Baba akasema hakuna shida. Baba akachukua wazee wenzake, wakachukua mahari, wakachukua kila kitu kinachohitajika. Wanaelekea wapi? Kwa una Salma. Walivyofika kwa una Salma, mama ya Salma alikuwa chumbani. Basi majirani na mjomba wa Salma akakaribisha wageni barazani. Alivyowakaribisha barazani, kaanza kukirimiwa ule mama anatoka chumbani kuja kusalimia wageni. Alivyofika barazani, kitu cha kwanza alimuona lo kwa mume wake wa ndoa ambaye ndiye baba yake na Salma. Hakuelewa ni mshenga, hakuelewa ni baba mzazi wa kijana, hakuelewa labda ni wale wazee ambao wamekuja tu kusherehekea na wengine. Akawa amefanya subra ila kwa wasiwasi mkubwa sana. Na babake na kijana naye alivyomuona lo kwa mke wake, naye kaanza kuchanganyikiwa. Hebu msinambie hii ishu inakuwaje hapa tunapokuja kuchumbia, huyu binti atakuwa ni huyu mama au inakuwaje? Wakao kama vile wamechanganyikiwa wote, wakakaa kimya, hali ya kuwa wameficha siri. Mshenga sasa akaanza kutoa taarifa ya kufanya nini, kufahamisha ama kutambulisha familia. Aliyokuwa akitambulisha familia, akaanza kwanza na kijana akamsema jina lake, pia akaenda kwa baba yake na kijana ambaye ni Othman, akasema kwamba huyu ndiye baba wa kijana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uzito wa kuweka siri kwa wanetu, kutokuambia wazazi. Ili leo ni darsa kwa wazazi wote watakayemsikia, iwe ni darsa kubwa sana. Kama siri haifai kumwambia mtoto mzazi wake ni jambo muhimu. Na kwanza tusishangae kuona Salma kabeba mimba kaka yake. Huenda Salma angependwa na baba yake mzazi pasi na kujua, na ikawa ni madhara makubwa sana. Basi hichi kipindi Faidika na Visa kikufaidishe ndugu yangu popote ulipo. Angalia madhara yaliyotokea baada ya kumtambulisha baba wa Salma. Ule mama hakuna kilichoendelea kinyume na kuzimia. Alivyozimia Salma hakuelewa kwa nini mama yangu alikuwa kwenye furaha kubwa, Ya kusubiri wageni. Mbona sasa anazirai, kulikoni? Hakuelewa mtoto. Watu ikawa kama kuchanganyikiwa, lakini baba yake na kijana kama vile ameshaelewa picha yote, kwa sababu baba yake ya kijana alimuuliza Salma, huyu ndiye mama yako mzazi? Salma akamwambia ndiyo, huyu ambaye amezirai hapa ndiyo mama yangu mzazi. Basi yule baba alijinamia kwa majonzi makubwa sana. Anakosa aseme nini? Tayari kaka na dada wana mahusiano makubwa, na tusisahau pana ujauzito baina yao. Inaendeleaje hii? Basi mama yake ya Salma wakamwagia maji katika kumsisimua ili aweze kuamka. Alivyoamka akamwangalia Lukwa mume wake, machozi akamtiririka. Akamwambia, ewe Salma, huyu ambaye unataka kuolewa naye ni kaka yako damu. Wewe ni Salma bint Othman. Huyu hapa Othman ndiye baba yako kabisa wa ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi msiba sana wazazi jamani, atakaye nisikiliza, mtazamaji wote, kumbuka kwamba mtoto ana haki ya kumjua baba yake, mtoto ana haki ya kumjua mama yake. Ukifanya siri unaweza ukaleta madhara makubwa sana ambayo nyinyi wote mnaweza kushinda kuyakabili. Inakuwaje sasa kaka na dada wametambuana? Basi kijana akachanganyikiwa, akamwambia babake, mimi hiyo ni kesi yenu, mimi nimeshampenda Salma, lazima nitamuoa, na kwa taarifa yenu ni mjamzito. Watu wote wakapigwa na alama ya mshangao. Wafanyeje basi? Ndiye ujauzito umeshaonekana. Wazee wa ukoo wakasema hili haliwezekani kamwe kusema kwamba mnaweza kufunga ndoa. Wakakataa kwamba hii ndoa imekatazwa hata kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu amekataa watu ambaye wamezaliwa wote damu moja hawastahili kuoana. Unawapa watoto simanzi, mnawapa watoto mateso. Wakamwamrisha kijana kwamba wewe saidia, gharamia mimba hii, lakini ndoa hapa hakuna, katafute ambaye atakuwa ni mke wako bora zaidi. Na Salma wakamkatalia. Lakini baada ya kuwakatalia hivyo, wenyewe walikuwa na mapenzi ya dhati. Walisikia wazazi walivyosema, lakini hawakuwaelewa sababu ya mapenzi yao. Walichokifanya, wazazi walivunja ndoa, uadui ukarudi kwa mkubwa zaidi. Lakini Salma alitoka akamtafuta mchumba wake, wakatoroka na wakaenda kuishi pamoja, hali ya kuwa ni nani kaka na dada. Yale mapenzi yaliwashinda kuvunja. Unaona, mapenzi yana nguvu ya kipekee. Sijui wewe mtazamaji unasema haje kwa hili. Faidika na visa ni kwamba mfaidike na hili kwamba kuweka siri kwa wanetu sio vizuri. Kwa hiyo kisa chetu cha siku ya leo ni hayo tu. Tuonane tena next Saturday inshallah, tutakuwa wote. Msisahau comment, like, na ambao hawaja subscribe kwenye channel yetu ya Islamic TV msisahau kusubscribe. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.